Basi utachukua dawa hizo utazichanganya pamoja na huyu kifaa wetu, utachukua pamoja na chungu cha asili, basi utaiunguza kwenye moto. Baada ya kuiunguza kwenye moto, itakuwa imeungua, imekuwa majivu. Pale utaichukua, utachota kidogo, utafunga katika kitambaa chekundu kidogo, ambapo utashona na uzi mwekundu. Sasa unashona huku unanuia yale ambayo unayahitaji katika nyumba yako, katika biashara yako. Bwana Mwenyezi Mungu, nakuomba unijalie kwa jinsi ulivyomuumba konokono na nyumba, yani umempa ulinzi uliokuwa thabiti, basi ya Rabbi, nyumba yangu naomba endelee kuwa na ulinzi na iwe ni na ulinzi thabiti. Basi utaendelea kushona huku unanuia, kisha utachukua sindano ile ambayo ulikuwa unaishonea, utaichomeka katikati, kisha utaenda kuweka katika pembe ya kwanza, vile vile ile nyingine umenuia, vile vile umeshona hivyo hivyo, na hiyo nyingine umeshona hivyo hivyo, zikaenea zote tano. Moja utaweka, utafukia katika pembe ya kwanza kwa manuizi, pembe ya pili kwa manuizi, pembe ya tatu na pembe ya nne kwa manuizi. Baada ya hapo, hiyo moja utaiweka katika paa la nyumba, yani utaihifadhi katika paa la nyumba. Pale nyumba yako itakuwa tayari imekamilika kwa kinga. Hii ni kinga ambayo ndugu yangu sikudanganyi. Ni kinga nzuri na ni kinga mubashara na ni kinga mujarabu kabisa. Wakija usiku kwa ubaya, eiza wataanguka, eiza wasione nyumba kabisa. Maajabu ya Allah hayo. Eiza wanaanguka, eiza wasione nyumba kabisa. Hii ni kinga ambayo ipo kamili, yani ipo kamili 100%. Kwanza kinga ni Allah, wa pili kaumba vitu ili viendelee kuwa kinga. Basi ukitaka kunitafuta utanitafuta kwa namba zifuatazo: 0767255314 mwisho. Si mwingine bali ni dokta wenu kijana Jumbe Ramadhani Musa. Vile vile usisahau kusubscribe, share, comment. Karibuni sana katika masomo haya, yataendelea kutufunza mengi. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.